Bana, Young Africans ni mabingwa wa Muungano 2025 na wamerejea Dar es Salaam Tanzania wakiwa na kombe lao na wanashangilia kweli kweli baada ya kutwaa taji la tatu msimu huu, ngao ya jamii, mabingwa Young Africans. Iko hivyo eh? Wenye timu yenu.
Mbona una mashaka na unachokiongea?
Ngao ya jamii, mabingwa Young Africans.
Wewe una mashaka na unachokiongea?
Toyota Cup, mabingwa Young Africans. Iko hivyo? Muungano, mabingwa Young Africans. Iko hivyo?
Sisi kile utakachokiweka mbele tunapita nacho tu.
Lakini la kafu mlishindwa.
La kafu si figisu tu.
Figisu gani kwenye kafu?
Kuna watu walizifanya figisu.
Eh?
Wanataka wao tu ndo waende juu.
Sasa mbona nyinyi mmeshindwa kuwafanyia kama mnaamini wao walifanya?
Hatuna hizo, sisi tunatumia mpira kama mpira.
Au nyinyi mlishindwa?
Sasa wenzetu wanatumia wewe uko hata vali na zenyewe zilikuwa za kwao. Vali za pande zote mbili, South Africa, Tanzania.
Bana, uko vizuri Eliza?
Mimi niko poa.
Mambo yanasemaje?
Safi kabisa.
Hukumu ya kafu imetoka ama CAS ile ni hukumu au ni nini?
Kafu tena.
Tuiteje ile kabla tujaanza kuijadili hapa.
Niwaulize nyie waandishi wa habari, maana nyie ndo mmeyakuza kuanzia jana.
Bana, hiyo ulovaa imeandikwa hatucheze. Sorry, hatuchezi mechi namba 184.
Sijui kusoma, yawezekana.
Hapa chini pameandikwaje?
Imeisha Machi 8, 2025.
Imeisha Machi 8, 2025. Bodi ya ligi wamekuja na andiko baada ya CAS kutoa ile taarifa, na wao hawakutaka kulaza damu, wakasema wanaupangia tarehe haraka iwezekanavyo kwa ajili ya kuweka ratiba sawa. Mguto pia ulimsikiliza leo aliojiwa kwenye miongoni mwa radio hapa Tanzania, amezungumza kwa kusema ya kwamba alijua tu kwamba mtoboi.
Kwa sababu anajua kuna vitu wao wanavifanya. Ana uhakika kuna vitu wao wanavifanya. Ndio maana walienda Kenya kutafuta wanasheria, ndio maana watu wamepigwa faini za milioni 5-5. Wanajua wanachokifanya. Ndio maana alijua kwamba hatutoboi.
Kwa lilipofikia wewe umekuwa miongoni mwa wale ambao wanachama ama mashabiki ambao walionyesha msimamo mkali sana, na baadhi ya mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga walikuunga mkono kama sio kwa 70% huenda zikafika mpaka 100. Unafikiri dabi kama itapigwa, Young Africans mko tayari kuishawishi klabu yenu ipeleke timu? Maana nyinyi ndio mlisema hatuchezi
Yaani kitendo cha wewe kusema kama dabi itapigwa maana yake umemaanisha kwamba dabi inapigwa.
kwa mujibu wa bodi ya ligi.
Yaani wewe hujasema kama watapanga tarehe.
Kama itapangwa tarehe,
Yaani maelezo yako hayajajitosheleza. Yaani wewe na kuweka the same na bodi ya ligi na TFF.
mko tayari kupeleka timu kama ikipangwa tarehe?
Hatuko tayari kupeleka timu.
Sasa kwa nini wakati mlikuwa mnasema mnasubiri CAS wamesema kuna mambo hayako sawa, ngoma imerudi huku Tanzania kwa ajili ya kumalizana na mamlaka za nchi hii, na mamlaka zenyewe ndio hivyo sasa zinasema ngoma ipo, mamlaka zinasema dabi ipo.
Si ndio kumalizana, kwani kumaliza? Mpaka watusikilize kwanza sisi. Kwani kilichosababisha wakarudishwa huku ni nini? Si kwamba walikuwa hawajasikilizwa huku? Hawajasikilizwa mpaka leo. Hivi imagine kama kanuni ya CAS inasema kwamba unatakiwa ukate rufaa ndani ya siku 21. Na mpaka leo hata TFF kuwaita uongozi wa Young Africans hawajawahi kufanya hivyo. Tangu Young Africans ameandika barua yake tarehe 9.
Ndio.
Akaja akaandika barua nyingine tarehe 11. Mpaka leo hajajibiwa. Ni siku ngapi? Miezi miwili inaenda kukatika.
Yes.
Uongo?
Ziko taarifa ya kwamba labda TFF walikuwa wanasubiri Young Africans waingie kwenye mtego wa kutowajibu ili zipite zile siku 21 za wao kukosa haki ya kupeleka shtaka ile husika CAS.
Na sisi ndo tukapeleka kwa wakati.
Sasa kule ndo hivyo limekuja kwamba msikilizwe huku na kule limefutwa.
Ndo wamepewa kazi sasa watusikilize. Sasa wasipotusikiliza ndipo tutakaporudi kule.
Kule si limefutwa kabisa,
Wamepewa kazi watu
wawasikilize.
au kuna ubaya?
Ubaya hakuna.
Sasa
Najaribu kutazama namna ambavyo kwa nini viongozi wa Yanga hasa kwenye eneo la sheria walishindwa kuanzia huku ambapo linatakiwa lianzwe kusikilizwa. Patrick Simon mwanasheria wenu kwa mara nyingine nawaangusha, ama hapa Patrick haingii.
wewe mwenyewe umesema kwamba TFF walikuwa wanataka Yanga waingie kwenye mtego, si ndio? Ndo kauli yako nilivyoinukuu, Si ndio?
Na mimi nimeinukuu kwa baadhi ya mashabiki wa klabu ya Yanga.
Mimi nimeinukuu kutoka kwako, si ndio?
Sawa, tuko pamoja.
Kwamba Young Africans kanuni ya CAS inamtaka Young Africans ndani ya siku 21, si ndio?
21 ndio? Yes.
Na Young Africans akajua kabisa akiendelea kuwasubiria TFF hawatawajibu kwa wakati, ili zipite zile siku Young Africans akose haki ya kwenda, si ndio?
Zitapita hizo siku 21, sawa. Akose haki ya kwenda kushtaki CAS, ndio.
Sasa hapo Yanga anakuwaje na makosa au uongozi unakuwaje na makosa au mwanasheria anakuwaje na makosa? Kwa maana kwamba ni kwamba TFF na bodi ya ligi ndio wenye makosa.
Kiuhalisia ukitazama vizuri,
Kwa nini hawataki kuwasikiliza Young Africans? Mimi huwa najiuliza sehemu ndogo tu. Kwa nini wanawasikiliza baadhi ya vilabu lakini ikifika kwa swala la Young Africans hawatakagi kabisa kuwasikiliza Young Africans? Ni kwa nini?
Ukitazama vizuri, kila mtu anakiri wazi kwamba kuna makosa yamefanywa na wasimamizi wa mpira. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Lakini wasimamizi hawa hawa wa mpira ndio hivyo. Young Africans, taarifa ambazo mimi pia niko nazo, nafikiri hata nazo, waliandika barua kwenda TFF hawakujibiwa.
Ndio. Ndio.
Si moja inasemekana, kama mbili hivi, mpaka leo hazijajibiwa.
Ndio. Ndio.
Huu ni mwezi wa pili sasa tunaenda, si ndio?
Ndio.
Mambo hayajajibiwa.
Ndio.
Unafikiri kwa nyakati hizi ambazo CAS imesema wasikilize, Young Africans mnaweza kweli kusikilizwa?
Ndio tunataka tusubiri sasa.
Na ikishindikana wapi mtakwenda sasa kama TFF kupitia mamlaka zake hawajatoa hukumu?
Na sisi hatutacheza mechi mpaka watusikilize. Hatutacheza mechi mpaka watusikilize.
Sasa CAS hamwezi kwenda bila hukumu na TFF sasa
Sisi tutarudisha majibu kwamba mpaka leo hawataki kutusikiliza, twende wapi?
na mechi imepangwa sasa
Mpaka leo hawataki, twende wapi?
kuwasikiliza. Kwa nini msisikilizane? Unafikiri nini kinatia ugumu mpaka mnashindwa kusikilizana nyinyi na TFF?
Sio kwamba sisi tunashindwa kusikilizana, wao ndo wanashindwa kutusikiliza.
Shida iko wapi wewe unaiona?
Kwa sababu sisi si ndo tunaopeleka malalamiko.
Yes.
Sasa wao wanataka watumie yale makali walionayo kwamba wao ndo viongozi kuweza kutucommand sisi. Wao wapange tarehe wanayotaka, yani sisi tufanye vile wanavyotaka wao, pasipo hata kufuata sheria na kanuni.
Okay.
Sidhani kama kuna vitu ambavyo vinaruhusu hicho kitu kitokee. Tulishafanya makosa of course, na unaambiwa kufanya kosa sio.
Makosa gani unayozungumza?
Miaka ya nyuma tulikubali tarehe ikapangwa 2021 mechi ikachezwa, si ndio?
Okay, mlikubali ikapangwa mkacheza. Ndio.
Unaambiwa kufanya kosa sio kosa, ila kurudia kosa ndo kosa.
Kurudia kosa ndio kosa.
Yeah. Kwa hiyo sasa hivi tuko tayari kwa adhabu yoyote ile, si ndio?
Dabi yoyote. Na mimi nataka niulize hapo hapo. Dabi ikatokea imepangiwa tarehe kabla ya nyinyi kusikilizwa ama kusikilizana na TFF, halafu mkashindwa kupeleka timu, mkishushwa daraja kwa maana ya kwamba labda kupokonywa zile pointi ama kukosa ubingwa na mechi mmezitolea jasho na damu, mko tayari kwenye kila jambo.
Ndio lilikuwa azimio la tangu hapo awali.
Lilikuwa adhimio.
Ndio.
Unafikiri hilo litakwenda kutokea kwa jinsi ambavyo kitazama lisakata lilivyo?
Sisi kama sisi tuko tayari, sijui kwa upande wao bodi ya ligi na TFF.
Viongozi wenu, kwa sababu mnakaa vikao nyinyi wanachama wenye nguvu na viongozi wenu, kuna neno labda wanawaambia kuhusiana na hili kwamba labda wanawashawishi tupeleke timu tu ikitokea tucheze, ama na misimamo bado iko pale pale kwamba hatuchezi?
Kuna kiongozi wetu umeshamuona akijitokeza hadharani kuongea chochote?
Injinia jana tulizungumza naye kuhusiana na hili sakata, alikataa kuzungumza, alisema yeye anachokijua amechukua ubingwa wa Muungano, anafurahia ni mashindano makubwa, lakini kuhusiana na swala zima la dabi litatolewa tamko rasmi hivi karibuni na klabu, alimaliza hivyo.
Sasa wewe unataka nini tena sasa? Akujibu nini tena? Au akwambie nini tena?
Ama na nyinyi mtaama ligi,
Akwambie nini tena? Kama
na nyinyi mtaama ligi.
sisi tunaweza tukajitoa kwenye ligi kabisa. Sababu sisi tunachotaka ni sheria na kanuni. Yeah.
Mguto leo ulimsikiliza wakati anaojua, alisema alijua mtoboi, jambo la kwanza. La pili alisema alijua wanashinda kabla hata hamjaenda, kwa sababu aliona hakuna kitu kinachoweza kubadilisha misimamo ama taratibu za bodi. Yeye anaamini anasimamia haki, na alifika mbali kusema sisi tuna Mungu.
Kwa hiyo kumbe kuahirisha mechi pasipo kufuata kanuni ni haki. Nakuuliza wewe.
Kwa hiyo hapa si haki.
Na sasa yeye alikuwa anasimamia haki gani? Kwani nyinyi hamnaga maswali ya kuuliza? Au ndo mkishakutana na kina Mguto, kina Karia, mnajikanyaga, hamwezi hata kujieleza. So mimi sidhani kama mtu unaweza ukakutana na Karia, unajua majibu ndo yanaanzisha swali, si ndio?
Ndio, ndio.
Yeye amekwambia kwamba Tunaamini tulikuwa tunafuata taratibu na kanuni na tuko kwenye haki, si ndio?
Yes, na tuna Mungu.
Wewe ulikosa swali la kumuuliza
Anasema barua walishatoa kwamba kulikuwa na viashiria kadha wa kadha, uvunjifu wa amani, viashiria vya rushwa na vitu kama hivi, hivyo vimesababisha.
ili uahirishe mechi. Sawa, kanuni inamtaka airishe mechi kwenye kanuni 34 ina Roman 1, Roman 2 mpaka Roman 3, si ndio?
Yes.
Kwa nini huwa mnaitumia tu ile kanuni ya 34 pasipo kuelezea Roman 1, Roman 2, Roman 3? Kwa nini huwa mnaziacha hizi Roman 1, Roman 2 na Roman 3?
Wanasema kwamba wao ndio wenye haki ya kuiendesha hii ligi na kupanga za ratiba, lakini ikitokea changamoto pia wao ndio wana haki ya kuahirisha hiyo ratiba ambayo wameipanga kutokana na vitu ambavyo wanaviona haviko sawa.
Kwa matakwa yao sasa, kwa sababu maalum.
Sababu zipi?
Sheria ipo ili ivunjwe, na mtunga sheria siku zote ndio mvunja sheria. Aliyeanza kutengeneza bunduki ilimuua mwenyewe, na aliyegundua pesa alikufa akiwa na madeni au alikufa akiwa maskini, si ndio?
Okay. Alikufa akiwa na madeni.
Na yeye ndiye aliyegundua pesa.
Yes.
Kwa hiyo hiyo yote ni kwa sababu TFF na bodi ya ligi hakuna sehemu ambayo inaweza ikawakosoa.
Okay.
Wanaona wao wako sahihi kila kitu, lakini kumbe madudu yote mpaka hii ligi inafika hapa na madudu haya vyanzo ni wao, kwa sababu kila kitu kina chanzo.
Wewe Elisa, wewe ni mwanachama wa klabu ya Yanga na umekuwa ukinyoosha kweli kweli, hasa kwenye hili sakata la dabi. Umezungumza mengi na mazito. Mtazamo wako kwenye hili na nini hasa ambacho unaweza kutuambia wana Data Sports na mashabiki wa klabu ya Yanga na wasio wa Yanga ambao wanakufuatilia nyakati hizi?
Mimi nadhani nitakachoweza kuambia wadau wa mpira, sio wa Yanga tu, wadau wa mpira, hata wale wanaofurahia majibu yaliyotoka CAS.
Ndio. Ndio.
Kwanza wanapokuwa wanataka kufikisha kitu au ujumbe kwa umma, wanatakiwa watulize akili na kuweza kuusoma ule ujumbe wauelewe.
Yes. Ndio.
Kama hujaelewa, tafuta watu wawili watatu wakusaidie ili uweze kufikisha kitu kilichoko perfect.
Yes. Okay.
Ndio.
Na kupata vizuri.
Kwa hiyo mimi sidhani kama tatizo nchi yetu ina tatizo kubwa sana la lugha. Lugha ni shida, na ndio maana hata bodi ya ligi wenyewe wakaenda kutafuta wanasheria Kenya. Lugha ni sababu au ni changamoto kwa Watanzania wengi kushindwa kufafanua vitu na wanaingia mikataba alafu mwisho wa siku inakuja kuwafunga.
Ndio. Ndio.
Na tatizo hilo hata mahakama zetu za kiserikali zinaendesha sana kesi kwa kutumia lugha ya kigeni. Ndiyo chanzo utakuta kuna watu wanadidimizwa, kuna watu wanaporwa mali zao, ni kwa sababu ya mikataba ya lugha ya Kiingereza. 75% mpaka 80% Watanzania wengi uelewa wa lugha ni, yani niseme ni 1.0%.
Okay.
Ndio maana watu wengi huwa wanadata kwenye swala zima la lugha, na ndio maana barua ilivyotoka tu kila mtu kaja na lake, kila mtu ukitaka kumsikiliza, kila mtu
Ameandika lake. Wengine Yanga yadondokea pua, Kase kataa Yanga.
kila mtu kaja na lake. Yanga wameshindwa tena, Yanga hawajawahi kushinda.
Yaani kila mtu ana yes.
Mguto na utu uzima na mwenyekiti wake wa bodi ya ligi anakuambia tulijua kwamba hawawezi kutoboa, si ndio?
Yes.
Na yeye ni mwenyekiti wa vilabu vyote 16, si ndio?
Wa vilabu vyote. Yes.
Sasa hapo unaniambia kuna weledi wa lugha, kuna watu wana akili timamu? Turudi tukajiulize wapi tunapokosea. Na hili ni kwa watu wote Tanzania, sio kwamba kwa klabu tu, kwa watu wote.
Mguto amesema hata watoto unaweza kuwa na watoto. Ndio, amesema Mguto na nukuu alichokizungumza, amesema unaweza kuwa na watoto lakini mmoja akawa mkaidi. Nyinyi mnaonekana kuwa kaidi lakini wao hawana shida na Yanga Afrika.
Ila Yanga ndo wana
Yanga inaonekana amekuwa mtoto mtukutu, mzee Mguto.
hivi. Shida ni ipi labda, yani kilichosababisha mpaka tukafika hapa ni kipi? Kwa hiyo walitaka wao wakiahirisha tu mechi tukubali pasipo kuwapa Young Africans taarifa. Yaani wewe ni baba, si ndio?
Ndio. Yes.
Nyumbani una familia, una watoto watano, si ndio?
Okay.
Ikatokea watoto wote, kuna watoto ambao unawatendea haki, unawasikiliza inavyotakiwa.
Ndio.
Kuna mtoto mmoja haumsikilizi, yeye hawezi kulalamika kisa wewe ni baba. Haruhusiwi kulalamika.
Anaruhusiwa.
Asa akalalamike wapi wakati wewe ndio hutaki kumsikiliza na wewe ndo babake? Akalalamike wapi? Akiwa mwizi huko umpige?
Ikitokea Uongozi wenu wa klabu ya Yanga wa juu ukiongozwa na rais wenu Engineer Hersi Said wakakubali kupeleka timu siku ya mechi itakavyopangwa, mtaenda kuwa support kama mashabiki?
Tatizo msilolielewa Watanzania wengi ni kwamba hili sio sakata la uongozi tena. Ndio maana usikii kiongozi yeyote akiongea. Hili ni sakata la wana Young Africans, na ndio maana unasikia popote pale Tanzania matawi yanakaa yanaazimia.
Okay.
Umeelewa? Ili sakata lingekuwa la uongozi si tungemute. Na hasa hili swala lilikuja baada ya Karia kujitokeza kwenye vyombo vya habari na kuongea zile shombo. Nadhani kabla ya hapo ulikuwa hujasikia kama kuna mikutano, vikao vimekalika baadhi ya mikoa, nchi nzima kuweza kufikia azimio.
Yeah.
Kabla ya kauli ya Karia, ulisikia hizo mambo zikiendelea?
Yes.
Ni kwa nini baada ya Karia kutoa zile kauli vikaanza vikao?
Ni kwa sababu ya rais wa shirikisho la mpira wa miguu.
Ndio maana nakwambia hivi sasa, unapokuwa una watoto 10, hata kama haijalishi una mtoto mmoja unayempenda kiasi gani, hautakiwi kuonyesha mapenzi kiasi hicho.
Ndio. Okay.
Umeelewa? Linapokuja swala la kutenda haki, simamia ili kila mtu apate haki yake. Lakini wewe mwenyewe unajua moyoni unampenda mtoto yupi, si ndio?
Ndio. Ndio.
Yeah, kwa hiyo linapokuja swala la Karia kuzungumza ile kauli inaonyesha wapi alipoegemea na mapenzi yake yako upande gani. Kwa hiyo sisi lazima tudauti. Hayo ndio hivyo, kila mtu hausikii akisupport Young Africans. Yaani Young Africans amekuwa ni mtoto yatima. Wote wako kwa bodi ya ligi, bodi ya ligi iko sahihi, TFF iko wako sahihi, Simba wako sahihi. Sasa kitu kimoja kinachokuja kunichekesha ni pale Watanzania wengi wamejua kanuni baada ya mechi kuahirishwa.
Ndio.
Alafu wanajua kanuni kwamba Simba alistahili kufanya mazoezi siku moja kabla ya mechi.
Moja.
Hawafafanui zaidi ya hapo. Yaani hicho tu ndicho wanachokizungumzia. Waambie sasa, waelezee. Lazima kila kanuni ina mlolongo wake.
Okay.
Hata shuleni, nilipokuwa shuleni ulikuwa unaambiwa kuandika, let's say unaelezea essay fulani, ni lazima utoe point uielezee, si ndio?
Yes.
Huwezi kutoa point tu ukaiacha, lazima iendane na maelezo yake.
Okay.
Sawa, kanuni inamruhusu Simba kufanya mazoezi, toa maelezo, lazima kuna vigezo anavyotakiwa afuate.
Malengo yenu klabu ni kucheza michuano ya kimataifa, si ndio?
Ndio.
Ikitokea mjacheza na dabi kama itapangwa tarehe, kwa maana ya barua ya bodi ya ligi wamesema maandalizi yanatakiwa yaanze mara moja na kupanga ratiba hiyo ya mechi husika yenye namba 184.
Hasa huwa wanatumia udikteta.
Sasa ikitokea ndo tunasema sasa itumiwe udikteta, watumie nini, wameshapanga na nyinyi hamjacheza, mmepokonywa zile pointi zote ambazo mnastahili kupokonywa 15, mtajikuta mmeshuka sana, si ndio? Mtapoteza ile haki ya kwenda ligi ya mabingwa barani Afrika.
Yaani mpaka tunapokwa alama, ina maana mpaka wanapanga tarehe kwamba wameisha ridhia na sisi.
Yes.
Sisi si ndio wahusika?
Ndio.
Sisi si ndio tumerudishwa watusikilize?
Ndio.
Sisi tunataka wao watusikilize kwanza. Yaani waamue kwanza sababu zilizopelekea mechi kuahirishwa. Si ndio? Viashiria vipi vilionekana vya rushwa? Si ndio?
Ndio.
Si ndivyo wanavyosema?
Yes.
Kulikuwa kunaonekana hakutokuwa na amani, si ndio?
Yes.
Watuletee vielelezo kutoka kwenye vyombo vya usalama, watuletee vielelezo kutoka TAKUKURU, then tutaelewana. Tofauti na hapo hawezi kupanga tarehe wakati hawajatujibu.
Du.
Yaani watumie tu mabavu, basi huo utakuwa ni udikteta. Na huo udikteta sasa, na sisi tuko tayari kwa chochote kile, kwa sababu ili mradi tu tusicheze mechi, kwa sababu haiwezekani wewe uwasikilize baadhi ya watu. Juzi hapa wamepiga piga faini watu, wametoa adhabu, si ndio?
Ndio.
Kwa mujibu wa kanuni. Kwa nini dabi haina mujibu wa kanuni? Ina mujibu wa busara.
Ni changamoto kwenu mashabiki wa klabu ya Yanga na wanachama, dabi ipo haipo?
Hamna dabi.
Tumalizie hapo. Mimi nikushukuru sana.
Hatuchezi.
Sawa bana, hatuchezi ndiyo kauli ya Eliza ambayo ameizungumza hapo, lakini bado taarifa ziko nyingi kweli kweli, na anapenyezewa pia taarifa nyingine hapa kuhusiana na hiyo hiyo dabi. Sisi tulishafurahia tangu mwanzo walipoamua kwenda CAS kwa sababu tulijua hawatoboi. Huwezi kuondolea haki bodi ya ligi katika kuendesha ligi hii. Tulizungumza hapa lakini hii ni nukuu sasa na kusoma, maana tulizungumza bila nukuu.
Mwanzo wa kipindi kama unaikumbuka aliyozungumza Mguto, lakini sisi tuna Mungu. Nilikwambia pia alisema hivyo, tunasimama na haki, hatutaki kumdhulumu mtu. Mguto alizungumza hivyo, Steven Mguto, mwenyekiti huyo wa bodi ya ligi. Tulizungumza hii, tulishaipiga hii.
Tulikuwa tushaipiga hiyo. Wewe achana nayo.
Sasa nimesoma kwa msisitizo kabla sijafunga ili pia uielewe vizuri.
Mimi nilikuwa nishamuelewa kwa sababu nilimsikiliza.
Mwenyekiti wa bodi ya ligi. Na hapa ndo tunapata picha hata ile barua ile iliyopanga dabi ile ya kwenda kule visiwani Zanzibar, huende ikawa inahusika na mamlaka husika.
Nishamuelewa. Sisi tunachojua dabi haipo. Basi.
Mimi nikushukuru sana Elizabeth.
Karibu.
Bana, mimi naitwa Cisco, hii ni Data Sports. Asante sana, naendelea pia kutufuatilia, lakini wacha nikukumbushe nguvu kubwa tunapewa na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matili ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Kununua mabati tunakupatia misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.